Mimi nataka kutuma rambirambi zangu kwa familia ya David Too. Huyu alikuwa ni askari wa Special Service, wale VIP protection katika ile ofisi ya naibu wa rais Bwana Ruto. Huyu Too alijitoa uhai baada ya ile inasemekana alipoteza kamera ambayo ilikuwa inatumiwa kupiga Bwana Ruto picha. Na mimi ninatamaushwa sana na hii maneno ya kifo cha huyu askari, kwa sababu huyu sio askari ya kwanza kufa kwa hii ofisi ya Ruto. Kenei hata hajaoza, na pia hapo tuliambiwa ati Kenei alijipiga risasi, ati alicommit suicide sababu ya pressure za kikazi. Huyu naye ni Too, amejitoa uhai sababu ya pressure za kikazi, sababu kamera imeibiwa. Na hii kamera inasemekana hata ikuwa ni kamera ya 25,000. Kamera ya 25,000 imecost uhai ya mtu. Huyu Ruto ambaye anatembea hapa akidonate mabilioni ya pesa, anapea askari pressure sababu ya kamera ya 25,000 mpaka polisi anajiua. Ruto akiwa rais, ni Wakenya wangapi basi watajinyonga? Ni Wakenya wangapi watajiua sababu ya pressure ya kikazi? Contractors watajinyonga wote sababu ya kuitisha kickbacks. Wazazi watajinyonga wote sababu mashule hawataweza kulipa, hawatakuwa na pesa kwa mfuko. Ruto atakuwa ameiba kila kitu. Wakulima watajinyonga wote sababu Ruto atakuwa amepora NCPB, kila kitu imeisha, amekula fertilizer itakuwa imeisha. The whole country suicide cases zitaenda juu. Hii maneno ya Too lazima ichunguzwe. Askari ameacha wajane wawili na watoto 8. Kenei aliacha watoto, Jacob Juma aliacha watoto, Yebei aliacha watoto. Mababa zao wamekufa mikononi ya pressure ya Ruto. Who will take care of hawa wajane na hawa watoto? Wakenya wangapi? Tutagoja Wakenya wangapi wakufe na pressure ya Ruto ndio achukuliwe hatua? We want deep investigation ya hii maneno ya Too. Huyu hatapotelea chini.